Karibu na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, kama unavyoona moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwetu imekuwa desturi, tunapopata fursa ya kuzungumza tunaungana na wadau katika kuangalia mambo tofauti tofauti. Kama nilivyosema, sisi kauli mbiu yetu ni kuunganisha diaspora nyumbani na ugenini, kuunganisha jamii nyumbani na ugenini, nasema merging communities at home and abroad. Ndio ambacho tumekuwa tukifanya hapa, na leo ndo inaweza ikawa zaidi zaidi. Niko na mtu ambaye kwa miaka mingi tumekuwa tukizungumza kuhusiana na tukutane, tuongee, tufanye jambo, hem tujadili kuhusiana na diaspora na mambo kama hayo. Lakini sio tu tunaongea kwa sababu tuna nafasi, tunaongea kwa sababu na yeye pia ni mtendaji mkubwa katika haya, na leo amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi ndani ya studio. Brother Amin Ally all the way from Seattle, Washington. Karibu sana.
Asante sana Mr. Bandio. Kwanza nimefarajika sana kufika hapa katika studio yako ya Kilimanjaro. Kwa kweli nimekuwa nina furaha iliyoje kuweza kupata nafasi hii kuwa pamoja nasi, kwani muda mrefu nilikuwa nataka kuja hapa
Ndio, tumekuwa tukipishana sana.
ili kuweza kupata nafasi ya kuongea mengi ambayo wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unataka kuyapata kutoka kwangu kuhusiana na masuala ya aina mbalimbali kama ni ya diaspora, nini diaspora inafanya hapa ugenini au tunaita kwa taaluma nyingine ughaibuni, na diaspora imefikia wapi, katika maeneo gani, tumefanikiwa nini kama jamii, mchango wetu nini hapa tulipo, kama ni pati ya diaspora ya Kitanzania, tumejifunza nini kuwepo hapa katika muda wote, tumepata mafanikio yapi ambayo tunaweza kuyasema haya diaspora ya Kitanzania imepiga hatua katika eneo hili, na hata ambao watakuwa wanatutizama kule nyumbani wanasema kweli diaspora ya Kitanzania ina nafasi fulani katika jamii.
Ughaibuni. Mchango wetu katika jamii. Nimepiga. Kwa diaspora, wewe unaiona, unaona kabisa kwamba tuna la kujivunia. Diaspora wa Tanzania wanatakiwa wajue kwamba diaspora ya Tanzania imepiga hatua, kuna kitu cha kujivunia.
Yes, tuna maeneo tunaweza kujivunia kwa sababu tunapokuja katika hizi nchi za ughaibuni, kwanza hatujui hizi nchi zikoje.
Okay. Ndio.
Hilo la kwanza.
Hizo stories hizo tukija ukisikia kila mtu jinsi alivyofika fika hapa na kiasi alichokuwa nacho.
Yeah. Hilo la kwanza. Sasa tunapofika hapa tunakuja katika mazingira mengi ambayo kila mmoja alipofika anajua jinsi gani alivyoweza kufika. Hilo la kwanza. Na la pili, tunakuja katika hizi nchi kwa sababu tunatambua kwamba tunakuja kutafuta fursa tofauti za maisha, na fursa hizo zimejengeka katika maeneo mengi.
Za maisha. Naam.
Wako wanakuja kuangalia sekta ya elimu, hiyo ni fursa kwao ili waweze kupata elimu za juu, kwa sababu hizi nchi zina nafasi hizo. Wako ambao baada ya kupata elimu hizo wanazitumia vizuri hapa ughaibuni na wanazitumia vizuri baadaye kurudi nyumbani, na wako ambao wanakuja kutafuta fursa za kiuchumi, kujiadapt katika mifumo ya kiuchumi katika nchi ambazo wapo, na hii pia inaleta fursa kamili ya kujiingiza katika ile tunaita muungano au kwa taaluma nyingine tunaita integration ya jamii ambayo unaikuta katika nchi yenyewe na mchangamano.
Mchangamano.
Kwa hiyo hizo ni eneo ambalo diaspora pia inapambana nazo na inakutana nazo, kwa sababu unapotoka nyumbani na kuweza kufika hapa, hujui Amerika ina nini, Amerika ina mifumo ipi, sheria zikoje, upite wapi ili uweze kupata yale ambayo unayatarajia kutokana na mfumo wa sheria ya nchi yenyewe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo kwa njia moja au njia nyingine tunatakiwa tuliangalie kwa upana zaidi. Na sisi kuwepo kwetu hapa kama ni jamii ya diaspora, tunatoa fursa ya kuweza kuelimisha jamii nyumbani kwamba kila nchi ina taratibu zake na kila nchi ina mifumo yake na kila nchi ina sheria zake. Kwa hivyo ukianza kuwepo na kuanzisha maisha, unajua wapi unapita ili uonekane upo katika misingi ya kisheria na misingi inayokubalika katika nchi yenyewe.
All right. Asante sana. Kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio tena kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na leo niko na mwanaharakati wa masuala ya kijamii. Hii itakuja kuizungumzia, maana itabidi sasa mimi unaanza kutupitisha katika mambo ambayo umeyafanya, ambako ndio hasa tulikuja kujuana, vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya kwa jamii ya Tanzania, lakini umekuwa ukifanya hili kwa mataifa mengi tu, na tutakuzungumzia kuhusu fursa Tuambie wewe ulizinyakanyaka vipi? Ulijuaje juu ya zile fursa na mambo kama hayo? Lakini niwakumbushe tu, kama tuangalie basi utambue kwamba twakujia twawezeshwa na Nala, app pekee inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wowote Tanzania. Lakini pia na benki ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi ya kutuma pesa toka USA na UK kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Ghana. Ina viwango bora zaidi vya fedha, ni rahisi kutuma na ni njia ya kiusalama, viwango vya usalama vya benki. Kama wewe una ndugu, jamaa, rafiki na hata mshirika aliye USA ama UK, mwambie Nala ndio mpango mzima kwenye miamala toka nje. Ingia kwenye Google Play ama katika App Store, unapakua na kuanza matumizi leo. Ama unaweza kuingia katika tovuti nala.com, lakini unaweza kuifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni @nala.money, kwenye Twitter ni Nala Money na YouTube na Facebook ni Nala. Anasema Nala, born in Africa, built for you. All right.
Asante mtangazaji na mwendeshaji kipindi Bwana Bandio kwa swala lako zuri. Nilipokuja nchi hii na mwanzo niliwasili katika mji wa New York.
Oh, wewe ulishukia New York.
New York, nilishukia uwanja wa ndege wa Newark, lakini nikakaa New York kidogo na nikapata fursa ya kuweza kukaa pale na nikaondoka kwenda Philadelphia, na nikaondoka Philadelphia nikapata fursa ya kwenda kuishi katika jimbo la magharibi ya Marekani, tunaita jimbo la Washington State.
Okay. Jersey. Philly.
Unajua, pahala popote unapotaka kuanzisha maisha lazima uangalie na ufanye utafiti.
Okay. Na wewe ulifanya?
Na mimi nilifanya. Baada ya kufika, kuna taratibu unatakiwa uzipite ili uweze kuwepo katika misingi ile ambayo haitaleta utata katika kuishi kwako. Kwa hivyo nilijaribu kufanya hivyo, na kwa bahati nzuri hizi harakati au haya mawazo ya kibinadamu au hizi tabia za kutaka kusaidia jamii nilizianza muda mrefu kabla sijaja katika taifa hili. Na nilikuwa katika sekta ya utalii na nilikuwa natembea katika maeneo mengi sana ya nchi yetu katika kufanya program za utalii na nikienda katika maeneo ya vijijini.
Ndio.
Kwa hiyo ile mawazo na fikra za kusema kwamba nitapotua ughaibuni nitakuwa na wazo kuangalia nchi yangu ina kasoro gani. Na nachokiamini ni kwamba kila nchi inaendana na mfumo wa serikali katika kutoa huduma, lakini kuna huduma nyingine mara nyingi zinafanywa na mashirika au zinafanywa na serikali moja na serikali nyingine au mashirika ya kimataifa.
Naam.
Sasa baada ya kufika state ya Washington na kujizoesha na hali halisi ya mazingira ya nchi hii, hapo niliona kwamba je, nini naweza kufanya mie binafsi, kama nichukue wapi na nione nini zaidi. Sasa nilianza mwaka 2011, nakumbuka vizuri. Tulianza, nilikuwa nafanya kazi wakati nishaingia katika mifumo, nikafanya kazi katika logistic ya system ya Microsoft.
Okay.
Wakati huo ni kama mtendaji katika warehouse operations.
Okay.
Nikaona kitu pale kinafanyika nikakiona sio sawa, na nilipokiona si sawa, ni sawa katika mifumo ya uendeshaji wa shirika lao. Nilikuwa nafanya kazi katika furniture team, na tukaambiwa kwamba hizi furniture zilizokuwekwa hapa zinatakiwa ziwekwe kwenye debe la taka wakati bado mpya. Hapo nikajiliwaza swala zuri sana, nikasema kwa nini tufanye hivi? Nikasema kwamba okay, nilikuwa nafanya kazi na jamaa anaitwa Kelly Martin, alikuwa very close na mimi, ni mzaliwa hapa Marekani, alikuwa akishughulika na kitengo cha asset katika kufanya mambo ya procurement au manunuzi.
Yeye ni mzaliwa, ni mzaliwa hapa.
Sasa mimi nikamuuliza kwa nini tufanye hii mifumo ya kuweka hizi furniture katika debe la taka au kuzitupa?
Debe la taka.
Je, kuna nini ambacho nyinyi mna faida? Akasema tunapoweka kitu chingine kipya na chingine kinapokuwa hakitumiki, basi hatuna sababu ya kuweza kuzuia hichi kitu kibakie katika warehouse.
Okay.
Kwa hivyo nilipoona mawazo yale, na alafu kulikuwa na fikra ambazo niliwaita ndugu zangu wa nyumbani, Kulikuwa kuna project fulani ya mambo ya library inataka kuanzishwa. Nikagusia swala jingine hili la furniture, jinsi gani ya kuzisaidia shule zetu nyumbani. Na hiyo ilianza mwaka 2011. Na tukafanya project ya kwanza mwaka huo, na niliomba hizo furniture kupitia kampuni inaitwa Grabinalis wakati huo, ambao ni subcontractor ya Microsoft, na mimi nilikuwa nafanya nao kazi. Na wakanikubalia kwamba tutakupa hizi furniture, na tuka organize na jumuiya ya pale Washington State wakati huo, tukawaita wenzangu kwamba jamani, tumetoka nyumbani na huku tulikotoka kuna mambo ambayo bado yanaendelea, na yanaendelea kwa sababu kuna ukosefu wa furniture kwa ajili ya hizi tunaita samadi za mashule.
Samani manake. Samani.
Kwa hivyo tusaidie na tuangalie jinsi gani sisi tutaweza, tunaita taaluma ya giving back to our community, wapi tumetoka katika nchi asilia. Kwa hivyo ile idea ili work wakati ule, tulikuwa na team na mimi mwenyewe nilikuwa mmojawapo. Tukaji organize vizuri, tukachukua ma warehouse, tukaweka furniture. Hapo ndo gurudumu lilipoanza harakati zangu mpaka hadi leo. Hiyo ndio hatua ya kwanza tulioanza. Sasa baada ya kupata
Kwa ile zile za mwanzo mlizituma kwa msaada, kwa ushirikiano na serikali.
ya serikali, tuliweza kuzipeleka katika Wizara ya Elimu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mashirikiano nao. Lakini nilifanya mambo ambayo niliangalia kwamba je, vipi tutaweza kupata funding za kusafirisha makontena.
Na nitaka niulize nani aligharamikia?
Sasa ni swala ambalo vile vile nilikuwa ni swala gumu, na wakati huo community zetu hazijakuwa na upeo wa masuala kama haya. Sasa nikaja na wazo la kudrafti barua mbalimbali katika jamii yetu na kuanza kuelimisha nini tunatakiwa tufanye kama jamii ya Tanzania katika pande zote za Muungano. Na nikadrafti barua mbalimbali na kamiti tukaa nayo, kaa na wenzangu. Lakini katika hatua ya awali katika mwaka huo 2011 tulipoanza, tukaweza kuiconvince serikali katika makontena mawili ili tuweze kuifanya serikali nayo ichangie gharama za kontena moja na sisi kama community tuchangie gharama zilizobakia. Sasa vipi utaweza kuelimisha jamii ambayo haina mifumo namna hiyo, ambapo jamii kwa kiasi fulani tulifanikiwa, kwa kiasi fulani tulikwama.
Mlifanikiwa?
Lakini nakumbuka wazi kwamba katika harakati zile zilinifanya niwe strategic, yani na mikakati jinsi gani ya kuweza kufanikisha. Lakini kila jambo lolote, Bwana Bandio, unapoweza kulifanya, wanatokea watu wanaitwa Wasamaria wema, wanaangalia ile concept au wanaangalia ile jambo wanataka kulifanya. Wakatokea wafadhili ambao walichangia baadhi ya fedha katika kontena moja ambalo sisi tutakiwa kulipeleka, na kontena moja likalipiwa na serikali.
Mlipeleka.
Hapo ndo harakati zilipoanza, nikaanza kupata uzoefu kidogo na kuanza kupenetrate na kuweza kuongea na kuweza kujua jinsi gani nitaweza kusonga mbele zaidi katika gurudumu hili la kusaidia harakati za kijamii ambazo
Mbali na Tanzania kuna nchi nyingine pia unapeleka misaada?
yes. Sasa labda katika swala lako ambalo nataka kuliuliza, baada ya hapo 2011 nilipata fursa nyingine mpya ambayo hii ilikuja kupitia kutokana na ushiriki wangu na kuanza kupata uzoefu wa mtu mmoja anaitwa Mzee Auni ambaye alinipenda sana, na tulishiriki wakati ule katika zoezi la kubadilisha pasipoti za Tanzania. Nilijuana na huyu mzee na yeye alinipenda na akawa karibu na mimi sana, akananichukua vile vile katika mikutano tunaita ya African Northwest Pacific African naita Northwest African Pacific Chamber of Commerce. Alinichukua huko na nikaanza kujuana na watu mbalimbali katika kujumuika nao katika mikutano ile, na kwa bahati nzuri nikaja na wazo jingine jipya.
Baada ya kukutana naye na akanitambulisha, nikakutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Fauzi, ambaye huyu mzee aliweza kushirikiana na mimi katika hatua ya pili ya harakati zangu ya kupeleka misaada katika vifaa vya kompyuta kule Tanzania. Hiyo ilikuwa ni hatua ya pili, ilianza 2012. Na baada ya hapo hatua ya kupeleka kompyuta hizi nilifanya kwa mashirikiano na mtu ambaye alikuwa yupo katika Wizara ya Elimu, lakini ni jamaa katika familia, lakini yuko katika mambo ya academic, ambaye binafsi alinisomesha na akanieleza kwamba niko tayari kuzipokea hizo kompyuta, na zilikuwa kompyuta 20. Na uzuri wa jambo ambalo unapolifanya likuwa na impact, mfadhili akiliona anakuwa mara nyingi anajaribu kuangalia access ya kuweza kufanya zaidi na wewe. Kwa kompyuta zilifika, hiyo ni mwaka wa 2012. Na huyu mhusika ni raia wa Morocco, lakini amefanikiwa kiuchumi, amekuwa philanthropist kwa taaluma ya Kimarekani, akawa na organization yake inaitwa Sefruni and Basi Foundation. Nilianza kuwa nao na wakaanza kunifundisha mifumo ya kuweza kufanya hizi harakati za kijamii katika sekta ya digital, kusaidia kompyuta katika mataifa mengine. Hiyo ni hatua ya pili. Sasa hapo uzoefu uliongezeka kwa kiasi fulani na ujuzi na mbinu na taratibu za kupenetrate katika haya mambo katika taaluma ya NGOs, wanaita non-governmental organizations. Na hii Badisi and Sefruni and Basi Foundation is a digital NGO, inasaidia shule mbalimbali au nchi mbalimbali barani Afrika
Bila wao wenyewe kuwepo kwa digital.
bila wenyewe kuwepo katika digital katika nchi hizo. Labda nimechangia hapo. Hiyo ni hatua ambayo ya pili nilipo. Sasa
Kwa nchi ya kwanza ya kutuma ilikuwa ni
ilikwenda Zanzibar.
okay. No, na nje na Tanzania, kwa maana nchi nyingine ya Afrika.
Zanzibar, yes. Nafikiri hatujafika huko bado. Nafikiri hatujafika huko bado kwa sababu baada ya hapo huyu bwana anaitwa Bwana Mzee Fauzi alinipenda sana. Akasema sasa mimi nitafanya fursa ya kwenda nchini kwenu Tanzania. Na alikwenda katika mkutano, yeye ni member wa Rotary Club. Rotary Club ni organization ambayo imeundwa hapa nchini Marekani kama sikusei. Na kule state ya Washington kuna Rotary Club 4 ambapo inajumuisha watu wenye uwezo na matajiri ambao wana contribute funding kwa ajili ya kusaidia sekta za aina mbalimbali. Sasa alipata fursa kwenda Addis Ababa, akaniambia nimfanyie utaratibu wa kuweza kufika Tanzania na jinsi gani ataweza kufika Zanzibar vile vile. Na nilifanya utaratibu huo, ilikuwa mwaka 2013 mwishoni, mwanzoni. Akaenda akatembelea Zanzibar na akatembelea Tanzania bara na akaona maeneo mbalimbali.
Zanzibar.
Na kitu kilichomfurahisha zaidi kwamba zile kompyuta alizonipa 2012 alizikuta zimefungwa katika chuo cha utalii pale Zanzibar.
Azikuta.
Hicho ndio kilichomfanya awe very impressed. Akarudi akanambia, sasa nimeamini credibility yako au uaminifu wako. Kwa hivyo tutafanya large scale ya kutuma kompyuta nyingi zaidi, ambapo project hiyo ilifanyika 2013. Lakini
Kwa hiyo ungehariba pale mwanzo pale, ungejikuta
yes, kama ningechukua fursa kufanya vinginevyo, basi hii project nyingine isingejitokeza ya 2013, ambapo aliporudi akanambia, ndo hapo nilipoanza kujua mifumo na utaratibu wa kupata misaada na misaada inaandaliwa vipi.
ungekosa kikubwa zaidi. Alright. Kama umejiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, na kama unavyoona hapo mwenzangu ni Mr. Amin Ally, Brother Amin Ally ambaye amekuja kutoka Seattle, na huyu tumekuwa tukizungumza muda mrefu sana. Muda wote tunapozungumzia kuhusu masuala ya kuisaidia diaspora, kusaidia nyumbani na mambo kama hayo, amekuwa ni kati ya wadau ambao amekuwa akilizungumzia sana, kwa sababu ni jambo ambalo analifanya sio yeye tu, lakini pia ana hook up watu, anaweza akakuelekeza vipi unaweza ukafanya katika kusaidia. Kwa hiyo tuko na diaspora ambayo hakika tunaweza kusema kwamba tunatakiwa kujivunia kuwa nayo.
Wapo watu ambao sasa wamejikita katika masuala ya kuhabarisha kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana hapo. Mtafute jamaa mmoja anaitwa EBM, yes, Swahili, EBM Swahili, utakutana na Makulilo huko na fursa ambazo zipo za kuweza kuhamia nchini, za kuweza kupata shule na mambo kama hayo. Lakini sasa zipo fursa nyingine ambazo wale wamebaki nyumbani wanapelekewa vitu mbalimbali, na mmoja kati ya watu ambao wanafanya hivyo katika masuala ya, amezungumzia masuala ya elimu, masuala ya mengine, ni Amin Ally ambaye yuko nasi ndani ya studio siku hii ya leo. Lakini wapo katika diaspora, wapo watu ambao wanapeleka madaktari, watu ambao wanarudisha vitu mbalimbali. Lakini kwa sababu tuko na Amin hapa, kwanza ningependa kupata mtazamo wake kuhusiana na diaspora na namna ambavyo diaspora wana impact. Unajua mambo unayofanya, unajua jinsi ambavyo inasaidia, lakini kwa ujumla unapoangalia mchango wa diaspora katika maendeleo ya nyumbani, unaona ni mkubwa kiasi gani kama upo?
Suala zuri sana mwandishi au mtangazaji Bwana Bandio, ni kwamba mchango wa diaspora ni mkubwa katika maeneo mengi sana. Kwanza, Mtanzania au mtu yoyote ambaye anatoka katika nchi yake ana nadharia ya kuangalia kwamba either awe yeye mwenyewe kujiendeleza, kuendeleza familia yake, au pia kuweza kuendeleza taifa lake. Kwa hivyo tukianza kusema mchango wa diaspora, nini maana ya diaspora? Diaspora ni watu waliohama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa kuna definition hapa itakuja, labda watambua wakimbizi au watambua vinginevyo, lakini mtu anohama nchi moja kwenda nchi nyingine na kubadilisha mazingira ya maisha yake popote pale alipo, kutokana na definition itachukuliwa, yule anaweza akaitwa ni mtu ambaye anaitwa ni diaspora. Sasa anapofika anaingia katika mifumo ya ile taifa, anaangalia opportunities zilizokuwepo, anaweza vipi kuzitumia yeye mwenyewe kama diaspora pale alipo, na extra atoipata pale vipi ataweza kusaidia taifa lake. Sasa mchango wa kwanza diaspora ni elimu, kwa sababu tunapokuja katika mataifa haya tunapata elimu tofauti na elimu ambayo tunaipata katika nchi yetu. Kwa hivyo tukianza kupata elimu ambayo imegawika katika maeneo tofauti, kuna elimu ya afya, kuna sekta ya elimu, elimu ambayo inasomeshwa katika maeneo mbalimbali, kuna mifumo ya utawala ambayo diaspora yetu hapa pia inapata, kwa sababu mifumo ya utawala kwa kila pahala iko tofauti. Kuna masuala ya kijamii diaspora inajifunza katika nchi ambayo wanakuwepo. Kuna mifumo ya kiuchumi, kupata maeneo ya kupata kazi, kazi hizo zenye ujuzi ambao tofauti na mataifa yetu tuliotoka. Na vile vile eneo jingine kubwa ambalo diaspora inaweza kufanya, wana diaspora wenyewe kuwa pamoja na kuangalia nini wanataka pale walipo kiuchumi na kijamii. Kwa sababu kwa mfano hapa nchini Marekani, nchi ambayo ina diversity kubwa ya watu katika mataifa duniani, tuna competition kama ni diaspora. Tunahitaji na sisi kama diaspora Kitanzania tuingie katika masuala ya kielimu.
Unaposema competition katika diaspora, maanisha kwamba wapo diaspora wengine kutoka katika baadhi ya nchi ambao wako mbele kiasi, wamepiga hatua kiasi.
Yes, yeah. Kwa mfano tunachukulia diaspora kutoka kama nchi ya India.
Okay.
Tuwatizame kwa nini wameweza kukava maeneo mengi katika nchi ya hapa Marekani. Nini siri yao?
Na sio kwamba ukweli kwamba wao wamekuja zamani.
Na sio kweli kama wao wamekuja zamani. Sasa kuja kwa zamani kuna nafasi yake, lakini unaweza kuja katika muda mfupi ukacatch na ile system ya nchi kutokana na wewe mwenyewe umeandaliwa huko ulikotoka. Sasa kwa mfano tuchukue labda nchi yetu, hatukuandaliwa sisi kuwa export ya kuweza kuja katika hizi nchi. Tumeandaliwa kwamba tubakie nyumbani, tusiwe export workers wa kuweza kufanya nchi nyingine. Sasa nchi kama India wanaweza kuandaa watu wao kutokana na mabadiliko ya nchi na mabadiliko ya dunia, ambayo taifa letu sasa linatakiwa liangalie hilo, jinsi gani watu wetu wataweza kujiadapt tangu nyumbani kuweza kuadapt huku nje, wasije wakajiadapt huku nje tu watapofika, waangalie mazingira hayo. Sasa utakuta kukaa katika nchi kama hizi, utasema nimekaa muda mrefu nitafanikiwa. Sometime inakuwa ngumu kama hujaweza kujiadapt. Naweza kuwa rahisi kama umeandaliwa kutoka katika nchi yako kutokana na mifumo ya kiuchumi na mifumo ya elimu.
Na kwa kiasi gani nafikiri watu tunaandaa ndugu zetu kabla hawajaja huko? Ama tulikuwa, maanake sasa hivi ndio hivi, wewe unazungumza, kwa hiyo watu wanaandaliwa, lakini nafikiri ilikuwaje kabla ya wewe kuja huko?
Mimi kabla ya hapa Swala kubwa ambalo nilikuwa nalifanya, nilikuwa nimeshiriki kwenye sekta ya utalii. Hilo la kwanza lilinifanya niwe more global, kudili na watu katika mataifa tofauti, kujiadapt nao. Hilo lilinisaidia pakubwa sana kupata confidence ya kuweza kusema kwamba nitapokwenda nje nitajiadapti katika fani hii au nitaingia katika jambo hili, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuongea nao na kuweza kuwa nao karibu, japo wanakuja kama ni watalii, na nilikuwa nikifanya kazi ofisini. Kwa hivyo nilikiingiliana nao katika mataifa tofauti kwa wakati huo. Kwa hivyo ile ilinipa fursa kujiongeza kabla sijaja katika mataifa haya ya ughaibuni ambayo kwa taaluma tunaita diaspora. Hilo ni moja. Sasa ukiandaliwa kwa namna hiyo, kama wewe ni Mtanzania na unaanza kuingilia na hizi kufika hapa na kuweza kujiadjust quickly kutokana na mifumo ya nchi yao. Lakini kama hukuandaliwa katika moja katika njia kama sasa, kwa kwetu sisi kule, kwanza kwa mfano mifumo yetu ya elimu tukiweza kuibadilisha katika mifumo ya kuwafanya watu wetu wawe na uwezo wa kuweza kuja nje na kuweza kupambana na mazingira ya nje. Tukiweka mifumo ile kwa sahihi, tutaweza kuwa kama India. Kwa mfano,
Mfumo, unafikiri mfumo umekaje? Kwamba wana madarasa, kwamba wanakwenda ofisini unapata?
mifumo ile ambayo ya kuweza kumfanya mtu wetu aweze kuajirika nje.
Okay.
Na kuweza kuajirika nje ni mjenge kielimu, elimu ambayo
Okay, nitaka kusema kwa hiyo wewe unamaanisha hapo inabidi tuanze kuangalia mpaka na mtaala.
mitaala, yes. Je, huyu anaweza kuwa engineer akaweza kufanya kazi Marekani katika mifumo ya system ya Marekani?
Tusiliangalie soko la ndani tu, tuangalie soko la ndani.
Tusiliangalie ni soko la ndani tu. Hivyo tutaweza sasa kuona jinsi gani ambavyo diaspora yetu itavyokuwa katika taaluma. Mfano India wana vyuo vingi vya IT ambavyo vimewasaidia kwa kiasi kubwa kuwajenga watu wao, mbali ya population waliokuwa nayo, lakini vimewajenga watu wao kuweza kuandaliwa na kuweza kuajirika nje. Je, sisi tunaajirika nje au tunakuja kuajirika nje baada ya kuja katika nchi zenyewe?
Kwa hiyo hapo anachomaanisha ni kwamba sio tu yule ambaye amefanikiwa kuchomoka kuja Marekani, hapa ni kwamba uwe na elimu ambayo itamwezesha mtu anaweza kusema kwamba namtaka mtaalamu wa hili asearch Tanzania, sio kwamba aangalie Mtanzania ambaye ameshafika ndani ya ndio elimu.
Yes. Yes. Kwa mfano tunapochukulia umuhimu wa diaspora, sisi tumezaliwa kule, tumetoka kule. Tunachokiona hapa, kama tumekaa hapa, tumekuja kukichukua hapa. Vingine hatuvichukua kutoka kule. Kama tumeweza kujiajirisha, kuweza kuajiriwa kutoka kule nyumbani kabla. Kwa mfano ukifanya kazi labda na World Bank, World Bank wanaweza kukupa transfer kuja kufanya kazi Marekani, kwa sababu washakuona skill yako italingana na mazingira ambayo utakwenda nayo na wewe katika nchi ile ambayo kuna headquarter ya mfano ya World Bank au mashirika mengine. Sasa tuweke utaratibu, kama sasa hivi tunataka kufanya mabadiliko ya sera ya uchumi ili ajira zitokee na makampuni ya nje yaje katika nchi yetu, tuangalie wale watu ambao wanakuja kuinvest wataweza kuajiri watu wetu, na watu wetu wana skili zipi ambazo zitawafanya makampuni yao yaje. Hilo ni swala la kwanza. Na sisi je, tutapoonekana tuna perform vizuri kwa watu wetu kule nyumbani, je, wataajirika kuletwa nje zaidi kuja kuchukua taaluma zaidi? Sasa sisi diaspora vingi ambavyo tumevipata hapa, vingine mbali ushapata ile experience ndogo ulipata, tumekuja kuvipata kutoka hapa. Kwa sababu tumeingia katika mifumo, tumeona taratibu zinafanyika vipi, and then tumeingia katika mifumo katika aina ya maeneo mbalimbali, tumeanza kujiadapt. Sasa tujenge hoja ya kuweza kuandaa watu wetu kule nyumbani kwa ndani kwa ajili ya investment za ndani za makampuni yetu na kuandaa kwa investment za makampuni ya nje, ili haya makampuni kutoka nje yanapokuja katika nchi zetu yasiweze kuajiri expert kutoka katika nchi zao, watu wetu waweze kufaidika na mifumo ile ambao wanaitumia iendeshwe na watu wetu.
Alright. Sasa umezungumza mengi kuhusiana na diaspora. Tuangalie, umetoa definition yako ama umetoa tafsiri yako diaspora, umeona mwenendo. Kipi nafikiri ni mkanganyiko wa kujitambua, naweza kusema identity crisis ya diaspora unapoangalia?
Swala zuri sana Mr. Bandio. Kwanza nimefurahi na swala hilo. Tunapozungumza identity crisis, tunazungumza, mimi kama mfano waamini, nimezaliwa Zanzibar, Tanzania, nimekulia kule, Na pengine nimelelewa katika mifumo ya wakati ule. Kuna mifumo ambayo inatuwezesha kwamba family ni mtu wa aina yoyote yule ambaye anaweza kumrekebisha mtoto. Na unalelewa katika mifumo ya aina nyingi tu ambayo inakupa kukuwezesha wewe kujitambua wewe ni nani katika jamii. Sasa hivi tumeishi nje, watu wameingiliana, tunaishi katika kitu tunaita utandawazi, au kwa taaluma nyingine tunaita globalizations. Na hii globalization ina mambo mengi ndani yake, yakiwemo silka, utamaduni, mwenendo wa jamii zenyewe katika masuala ya makabila yao, utaifa wao, dini zao, yote yanaingia hayo ndani yake katika kuweza kumjenga mtu ajue kwamba mimi nina taifa hili, nimejengwa hivi. Sasa tunapokuja nje, tunakuja na utamaduni wetu ambao tumetoka nao.
Jambo baya?
Sio jambo baya, lakini tunaukuza vipi utamaduni wetu?
Okay.
Sasa hilo ni swala la kwanza. Kama tunasema tunaukuza, pengine kule kuna unyago ulikuwa unafanyika kwa mtoto au jando.
Jando.
Je, unaweza kulifanya kwa mtoto wako wa kike?
Hapana, si umekwenda Roma, wanasema ukienda Roma na wewe Mroma.
Katika sasa hilo ni moja ambalo mnaweza kuliangalia. Je, ikiwa umemzaa mtoto hapa, anaweza kukemewa na jirani yako ambaye ametoka Tanzania akiwa anafanya kosa?
Asubutu.
Sasa hilo la pili. Sasa tukiidentify eneo hilo la identical crisis, hilo ni moja katika utamaduni tu, silka ambayo sisi tuliotoka kule tuliipata. Je, sisi tuliokuwa hapa watoto wetu tunaendeleza hivyo? Hiyo ndio hiyo maana ya identical crisis.
Haya, sasa ni vitu gani ambavyo unafikiri kama diaspora? Maana tumezungumza kuhusiana na diaspora sana, na kwa sababu ndio kichwa tuleta hapa, tunataka kuzungumza kuhusu diaspora.
Yes. No.
Kitu gani ambacho unaangalia katika diaspora Tanzania na unatamani tungekuwa tunakifanya na hatukifanyi?
Umoja na upendo. Kwanza tuangalie, tukijenga umoja wetu uliokuwa sahihi katika maeneo yetu, katika majimbo yetu, basi tutafanya mengi mazuri zaidi. Tuna kasoro ya umoja. Hili samahani, naweza nikaonekana nazungumza vinginevyo, lakini tukijenga umoja tunaweza kufikia katika hatua kubwa sana katika muundo wa diaspora zetu. Na nikisema umoja ni mashirikiano ya aina zote. Yule aliyofanikiwa, ambaye kafanikiwa, anaona kwamba hapa anaweza kumsaidia mwenziwe, atumie fursa hiyo. Na ile jamii iliyofanikiwa, kama inaweza kuiondosha jamii nyingine ya diaspora ambayo iko chini, ichukue fursa hiyo. Sasa tukichukulia hayo, kuna Watanzania hapa nje wamefanikiwa na kuna Watanzania bado wako chini. Vipi tutaweza kufanya hayo? La kwanza, katika jumuiya zetu hizi tuwe na watu ambao wanakubalika katika kuangalia mazingira ambayo tunakwenda nayo katika majimbo yetu. Tuwe na viongozi wenye uono, wenye visions, ambao watatuvusha katika eneo ambapo tuna kasoro zetu kama diaspora. Sasa hilo tukiliangalia kwa upana, tutajenga network nzuri ya mafanikio hapa tulipo na kule nyumbani ambapo tunataka kuwekeza au tunataka kufanya mambo ya maendeleo ya kijamii, ili tuache sera au wasia kwa taaluma nyingine ambayo tutaweza kukubalika kwamba hawa ni jamii ya ndugu zetu walioishi nje, walikuwa na umoja ulikuwa mzuri, wametujengea vitu hapa tunaviona, na kule wamefanikiwa kiuchumi na kielimu, walikuwa wako pamoja. Nafikiri hilo ni jambo la msingi kabisa katika kuishi kwetu katika nchi za ughaibuni, na sio Marekani peke yake, popote pale ambapo diaspora ya Kitanzania inaishi, tukiona hilo basi tutapiga hatua ambayo nzuri zaidi.
Popote pale.
Kwa hivyo wale ambao wanahisi kwamba mimi na elimu ya aina fulani, waje kwenye community zetu, watumie ile fursa ya elimu. Wale ambao wanahisi wana biashara na ndugu zao hawana, waje kuelimisha jamii vipi wamefanikiwa. Unafahamu? Kwa sababu tunaona mara nyingi hapa Marekani au mataifa haya makubwa, elimu ya PhD haikupi kila kitu. Sawa, ni PhD zipo, Lakini je, umeitumiaje hiyo elimu katika kuijenga jamii yako kufanikiwa?
Hapo ndo pana shughuli.
Sasa tunatakiwa tutizame hiyo concept, vipi tutaweza kuangalia eneo hilo. Sasa kama tuna Watanzania namna hiyo ambao tayari na wao wanahisi wanataka kuacha legacy, sio kwa familia zao, hata kwa jamii zao zilizowazunguka. Sasa wakati umefika kuangalia eneo hilo kama diaspora, tuweze kujenga changamoto za mabadiliko hapa tulipo tunapoishi.
Kama unajiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio na hii ni mazungumzo tu ndani ya studio. Leo niko na Amin Ally kutoka Seattle. Anafanya harakati nyingi sana za kijamii kama ambavyo naona hapo amesema kwamba ni mwanaharakati wa kijamii. Kumbushe tu kwamba tunakuja kwa tunawezeshwa na Nala. Hii ni aina mpya ya kutuma pesa. Kwa hiyo kama itatokea unataka kumwandikia Amin alafu ana pesa zako, hii hamna mambo ya kuambia sijui mtandao wangu, sijui au sijui hatutumi sijui kwenye nini nini. Nala inatuma kwenye mtandao wowote Tanzania na benki pia. Hii ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi kutuma pesa zako kutoka USA na UK kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Ghana. Viwango vyao ni bora zaidi, kwa hiyo unapata pesa zaidi katika miamala yako, lakini pia ni app rahisi sana kuweza kutumia. Kama una ndugu, jamaa, rafiki na hata mshirika yoyote ambaye yuko USA na UK, mwambie Nala ndiyo mpango mzima. Kwa hiyo afanye tu kuingia kwenye Google Store na App Store, na ufanye hivyo pakua hapo hii kwenye nala.com kuna taarifa zaidi, lakini pia unaweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram @nala.money, Twitter nala money, YouTube na Facebook ni @nala. Nala, born in Africa, built for you. So umeshaisikia Nala?
Yes.
Okay.
Nashukuru sana. Huyu ni Mr. Fernandes ambaye kwa na naweza kusema nampa hongera sana kwa kuweza kufikia kiwango namna hicho cha kuweza kuwa Mtanzania wa kwanza kufungua mifumo ya utumaji wa fedha, ambapo hii ni faida ya maana ya kuwepo nje kama ni mwanafunzi na diaspora, na vipi alivyotumia fursa ambayo ya kuweza kurudi nyumbani na kuweza kujenga hoja, kwa sababu faida ambayo ameitengeneza yeye inatusaidia sisi, kwa sababu mfumo wake yeye unawasaidia Watanzania na unawasaidia wa mataifa mengine barani Afrika.
Mr. Fernandes, Benjamin Fernandes. Wana diaspora. Ughaibuni.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa kazi yake nzuri ambayo ameifanya, na huu ndo mmoja katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Hili ni eneo moja tu ambalo Nala amelitumia. Sasa je, tunaweza kujenga shule kama diaspora? Tunaweza kujenga hospitali kama diaspora?
Madaraja.
Tunaweza kujenga madaraja kama diaspora? Tunaweza kufanya fani ya kilimo kama diaspora? Tunaweza kuwasaidia wakulima wetu mbali ya serikali kama diaspora? Tunaweza kuweza kuweka mifumo ambayo inakubalika ambayo sisi tumeiona nchi kama diaspora. Sasa Nala ametumia fursa ya kuwepo hapa na kusema kwamba potential hii nitaitumia katika taaluma niloipata na nitaitumia nyumbani na diaspora nje ifaidike. Ni kitu cha kumpongeza sana.
Alright. Tunapoelekea sasa katika kumalizia vile vitu, najua wapo watu ambao wanakuangalia sasa hivi. Ni vitu gani ambavyo mko ukidili na kusafirisha, ama vitu gani ambavyo huwezi kusafirisha, ama vitu gani ambavyo unaweza kusema kwamba sio kusafirisha lakini unaweza umekuwa ukidili navyo, ili yule ambaye anakuangalia hivi sasa aseme kwamba okay, lakini pia unaweza kama inakupendeza pia unaweza kumwambia kwanza wanakupata pata vipi?
Mimi napatikana pale ambapo jina langu linajulikana. Labda nitaanza kuchambua swala lako Bwana Bandio. Mwaka 2013 tulipeleka kompyuta 241
Okay.
katika shule mbalimbali za Zanzibar. Na mfumo niliotumia kwa wa kwanza kabisa ambao nitauzungumza hapa kila jamii ilifahamu, Mr. Fauzi and Mr. Badisi ambao wana hii Sefruni and Basi Foundation walinipa masharti ya kuweza kupeleka msaada huo. Na hili nitapenda Watanzania walielewe kwamba misaada hii haiji tu, ina masharti yake. Na moja katika kitu cha msingi mkubwa, how you can deliver ule msaada wenyewe. Sasa hapa kuna procedure. Ya kwanza alinipa kitu kinaitwa memorandum,
Of understand.
ambapo imejieleza yote ambayo yeye anayatarajia kwamba yafanyike katika nchi yako. Kuna masuala kama 28 nakumbuka
Ambayo wewe uliorodhesha.
Yaliyoorodheshwa kwenye hiyo memorandum yake. Na alitaka hiyo ni project ya
Ngoja, kwa hiyo haya 28 ni wewe unakuwa unawaambia kwamba haya ndio yanayohitajika, au wao walishafanya uchunguzi wamegundua kwamba haya ndio yanayohitajika?
wao washafanya uchunguzi wao kutokana na uzoefu wao, haya ndio ambayo yanaweza akafanyika. Sasa kuna ya memorandum hiyo inajieleza.
Kwa unatakiwa uchague kutoka katika ile orodha.
For example, unataka labda akupe kompyuta 241 ziende katika kila skuli ipate labu ya kompyuta 10 au 15. Sasa kama kwa kule kwa sisi tunatakiwa jambo la kwanza, je, ule msaada unakwenda kwa nani?
Kwa sisi na maana wote diaspora.
Unataka kumpelekea nani? Na mara nyingi hawa wanakuwa wana polisi zao kwamba wanapenda vile vifaa viende katika public schools, zisiende katika private schools. Sasa hapa kuna ushirikiano baina ya diaspora na serikali zetu, jinsi gani ya serikali zetu zitapoweza kuparticipate na kuangalia kwamba vile vifaa vinakuja kuletwa, kwa mfano kusaidia shule katika kuanzisha lab. Sasa hilo la kwanza tulifanya 2013 na nilikuwa memorandum zinafika 20 na kitu, na tukapeleka.
Ilikutisha?
Haikunitisha, ilinitisha kwa sababu ni kitu kipya na kitu ambacho nilihisi, je, kule nyumbani wanaweza kuhakikisha wakadeliver kile kilichoandikwa mle ndani? Kwa mfano, je, utaambiwa kwamba skuli iwe na internet ya kuweza kuwekwa zile kompyuta. Je, internet ipo ya kuweza kutumika? Chumba cha kuhifadhi kompyuta kitakuwa cha aina ipi? Hayo ni mambo ambayo logistics yanatakiwa yafanywe na serikali zetu, kuangalia, je, diaspora inataka kusaidia jambo hili, lakini je, tunayo mifumo ya kuzipokea hizi kompyuta tukaziweka pale panapohitajika zikawa safe, na maintenance na watu wa kuwafundisha wale wanafunzi? Hilo la pili. Sasa yameandikwa yote hayo katika ile memorandum, nikayapeleka na nilifanya 2013 na tukapeleka hizo kompyuta na vitu vingine tukapeleka katika mashule mbalimbali. Lakini kwa bahati nzuri wakati ule tumepeleka, yule mzee akafurahi na ile project ilivyokwenda wakati huo, na 2014 nikafanya na yeye tena, akanipa kompyuta 211 ambazo zilikwenda vile vile kusaidia shule nyingine kule nyumbani.
Okay.
Lakini katika 2014 nilifanikiwa vile vile katika kuingia katika sekta nyingine mpya ambayo ni sekta ya afya, ambapo hii sekta vipi nimeingia, hili ni swala ambalo ni kulikuwa na ugonjwa wa Ebola kule Guinea, Liberia
Okay. Congo?
na Sierra Leone. Sasa kuna network za hospitali zilikuwa kule Seattle, state ya Washington. Walitoa vitanda vya hospitali ambavyo vina grade ya kukubalika kusaidia, lakini kwa bahati mbaya connection niliyoipata wakati ule ilinifikia mimi. Hapo nilipoanza kujifunza sasa kuingia katika sekta ya huku, nimekuja kwenye sekta ya digital furniture na mambo mengineyo. Sasa nikaja katika sekta ya afya, jinsi gani vifaa vya afya vinapatikana kupitia katika njia mbili hizi kuu. Ya kwanza kupitia katika NGOs ambazo zinasaidia masuala kama hayo, na ya pili ni njia ya hospitali ambazo zina vifaa. Na hichi kitu cha msingi tukiangalia watu wa diaspora, tukiwa na organization zetu zimesajiliwa kama ni NGO,
LLC hizo?
NGO ambazo zinaitwa non-governmental organization. Kwa taaluma ya Kimarekani zina kitu kinaitwa no 501c3.
Organization. Oh, nilikuwa na maisha 301C, 501C.
Kuna 501c3 na 5034. Kuna tofauti zake.
Okay.
Zile ambazo zinaweza zikapokea misaada kutoka katika mashirika aina zote. Kwa mfano hao Badisi Foundation wanaweza kukwambia tutakupa kompyuta. Je, una 501c3? Hii 501c ni tax deductible by law under IRS system. Kwa hivyo inakuruhusu wewe kuomba msaada kama ni NGO iliyorejishiwa na diaspora, na misaada ile yes, ya hamtenge.
Kwa haulipi kodi kwa sababu hautengenezi faida.
Ziko nyingine unapokea funding, ziko nyingine unapokea misaada ya vifaa, ambapo vifaa vile vinatolewa na mashirika. Kwa mfano Microsoft anaweza kuambia tunatoa vifaa hivi, furniture hizi hatuzitaki, tutakupa wewe, lakini wewe utuletee 501c3 ili sisi kama Microsoft tuweze kupeleka serikalini kwamba tumempa Amini ambaye anaongoza NGO hii au jumuiya ya Tanzania. Sasa nyinyi mkisha kupokea kama diaspora, mnaweza kutumia katika masuala ya ndani kama community zenu, kama mna community zenu zinahitaji, au sasa extra ndio mnaweza kusaidia nchi mliotoka kwa kushirikiana na NGO za nyumbani ambazo zimesajiliwa na serikali au kudili na serikali moja kwa moja kupitia balozi zetu.
Wanakupata vipi watu?
Mimi napatikana kwa njia, labda katika kuongezea Bandio katika swala jingine ambalo nitalieleza vizuri zaidi. Baada ya project hii ya 2014 nikasimama kidogo.
13, 2014.
2016 nikaja na mawazo mengine ya kushughulika na masuala ya school districts. Hili ni eneo jingine kabisa, na hili nitalipenda nilizungumze kwa mapana kwa sababu tunaishi katika majimbo tofauti hapa Marekani. Mfano hapa Maryland kuna jimbo la Prince George County au kuna Howard County
Mji, yes, miji ndani ya jimbo la Maryland.
ndani. Sasa ndani ya hizi county kuna school district ambazo zinaendeshwa kutokana na mifumo ya taxpayers. Lakini hawa watu wanakuwa na kitu kinaitwa surplus katika shule zao, kuanzia furniture, vifaa vya kompyuta na kila kitu. Sasa 2016 kutokana na upeo ambao niliutumia na personality iliyojengeka na experience ambayo imejengeka, nikaweza kupenetrate kuingia katika Bellevue School District na kuweza kuomba msaada wa shule furniture ambazo zilikwenda kusaidia nyumbani. Mimi napatikana kwa njia ya email na kwa njia ya simu, na vile vile nilipopanuka zaidi katika masuala haya nikafanya sasa muungano na jumuiya ya African American ambayo tulifanya kazi pamoja 2017 kwa ajili ya kuanzisha mfumo wa kupeleka vifaa vya madawati katika mabara bara la Afrika. Hawa SDRC wanaitwa Six Regional Diaspora Caucus, jumuiya iliyoanzishwa mwaka 2006 pale Los Angeles. Na katika kuhangaika kwangu na harakati hizi nikakutana na mmoja katika waanzilishi wa chapter yao pale Washington State, anaitwa Mr. Kamau, ambaye alianzisha chapter yao pale. Nikaingiana na wao, nikafanya kazi kwa pamoja, nikaanzisha miradi mingine mipya ya kusaidia jinsi gani ya kuweza kusaidia nchi nyingine barani Afrika. Labda katika swala lako la nyuma nataka kuuliza umesaidia nchi gani nyingine? Sasa nakuja nakupa sasa tulipoanza. Hii hawa walikuwa na 501c3 ambao walikuwa hawajaitumia na walikuwa hawajui resource za kuweza kusaidia na kupata misaada. Kwa bahati nzuri, nilipokuwa eneo moja la kazi, kuna mtu alipoacha kazi aliniconnect na kampuni nyingine inayotoa misaada inaitwa RN, ambapo hawa wanapata misaada kupitia katika corporate au mashirika mbalimbali. Fanicha hizo au vifaa hivyo wakisha kupata wanapewa wao, na wao wanatakiwa watoe kwenye jumuiya nyingine. Ndio nikaweza kuwa na mahusiano ya karibu na SDRC ambayo ni jumuiya ya African American, na tukafanya miradi ya kusaidia katika nchi. Kwa mfano tulianza na Gambia, Senegal, Mali na tukamalizia Tanzania. Hilo ni moja katika eneo ambalo vile vile nilifanya na jumuiya nyingine mbali ya jumuiya za Kitanzania. Na hii ilinifanya mimi nitambue tofauti ya mashirikiano baina ya diaspora ya Kitanzania na ndugu zetu hawa tunaita African American ambao wana ancestors ya Afrika, lakini ndio kama tunavyoona walikuja hapa katika mifumo ambayo wakati huo tunasema ni mifumo ya utumwa, wakaishi hapa, lakini bahati nzuri baadhi yao waliweza kuwa na mawazo na fikra ya kuweza kufikiria Afrika ni yao. Na mimi nilipowaona baada ya kujuana, tulikutana katika mikutano, wakanipenda mimi, wakaniita, ndio nikawapelekea hizi project za kuanzisha miradi hiyo ambayo ilianza 2017.
Neno lolote ambalo hujazungumza ambalo ungefikiri ungetaka kuigusia kuhusiana na diaspora zaidi, kitu ambacho unaamini kwamba ungesema mtugusie kidogo kuhusiana na masuala ya diaspora japo kwa ufupi.
Swala la kubwa ambalo nitalipenda kuligusia zaidi, Kila tukikaa nje tunapata upeo na fursa mbalimbali
Napata ujuzi na uzoefu.
na ujuzi na uzoefu wa aina mbalimbali, ikiwa elimu, taaluma za utendaji wa kazi na taaluma za mambo ya uwekezaji. Nafikiri tuna eneo ambalo bado diaspora yetu hatujalifikiria. Kwanza, uwekezaji katika taifa letu. Bado diaspora yetu haijajikita huko.
Na unafikiri ni tatizo la nini? Kwamba hatujadhamiria au pesa pia hatuna?
Tuna vitu vitatu.
Okay.
Kwanza, tuna hofu na uwekezaji katika nchi yetu.
Really?
Labda naweza kusema kwamba wengine hawataki kuwekeza kwa sababu wanahisi kwamba labda wamechukua uraia wa nje, wanahisi kuna mifumo inawakwamisha labda katika masuala ya uwekezaji, labda serikali ibadilishe hizi sheria zilizokuwepo za kumfanya Mtanzania alio nje, japo tunaambua fursa zipo za kuwekeza, lakini kama umechukua uraia wa nje, fursa zile kidogo zinaendana na kwamba wewe ni raia wa nje, sio Mtanzania. Sasa hilo ni moja ambalo naweza nikaligusia, labda inawezekana lisiwe sahihi kwa njia moja au njia nyingine. Na la pili, mi siamini kwamba kwa sababu wawekezaji kutoka nje ambao wanakwenda kuwekeza katika nchi zetu wote wanachukua mikopo katika mabenki au wanapata fursa nyingine za makampuni ya investment kwenda kuwekeza katika nchi zetu. Sasa kama sisi diaspora tumje adapt, kitu gani kinashindikana hapo? Na sisi tunaweza tukatumia fursa hizo kuweza kuzipata na kuweza kuinvest katika nchi zetu. Hilo la pili. Financial obligations katika uwekezaji katika maeneo yote yale, either utapata grants au utapata mikopo, soft loans au mikopo ambayo ina masharti maalum. Je, diaspora tuko tayari kufanya hilo katika kuwekeza na kuhakikisha kwamba tunawekeza nyumbani au tunawekeza hapa tulipo na faida tunaipata tunawekeza nyumbani, lakini kuweko na uboreshaji wa policy za uwekezaji. Ingawa tunaona wawekezaji wengine wanakwenda, sisi tunashindwa kufanya. Tujiangalie kwa nini sisi tunafanya. Tatizo letu ni fedha au tatizo letu ni nini? Na la tatu, naamini kwamba labda kule nyumbani kuna mambo ambayo diaspora inaona kwamba yanakosekana, labda uadilifu unakuwa haupo unapowekeza. Either utawekeza na nani? Unawekeza na familia yako, una joint ventures na makampuni ya pale nyumbani ambayo yatakuwa na obligation kisheria, unaona, ambao watahakikisha kwamba kile unachowekeza kinakuwa safe na kiko salama. Nafikiri hilo ni tatizo ambalo nafikiri diaspora wanaliona lina tatizo vile vile. Uadilifu au kwa taaluma tunaita integrity inakuwa haipo. Either familia hazitendi haki katika masuala ya kulinda maslahi ya mwekezaji ambaye ni mzalendo lakini amehamia nje, ambaye ni diaspora, au kuna ukosefu wa uadilifu katika biashara au uwekezaji wenyewe inawafanya. Lakini mimi nachokiamini kwamba kama tunaweza kuwa pamoja, mimi, wewe na mwingine yoyote yule, tunaweza kuwekeza nyumbani kama tuna sababu ya kufanya hivyo.
Okay, sasa upi unakuwa wito wako sasa kwa diaspora? Maana tumezungumza kwa diaspora au hata serikali. Kama unaweza kufupisha vitu kwa pamoja, upi unafikiri unaweza kuwa wito wako kuambia diaspora na serikali, fanyeni hivi ili tuweze kusogea?
Wito wangu mimi naweza kusema kwamba diaspora tujipange sisi wenyewe. Sisi wenyewe binafsi tuangalie kitu. Kwa mfano tumeanzisha hii jumuiya tunaita TDH, Tanzania Diaspora Hub, ambapo binafsi mimi nimo katika kitengo cha miradi.
Diaspora Hub, right.
Kuna miradi imeanzishwa sasa hivi katika kuhakikisha kwamba diaspora angalau inaonekana inafanya jambo la maana kule. Miradi ile iko katika njia tatu. Kuna mradi mfano labda wa samaki, kuna mradi wa sisal wa katani, kuna mradi sasa hivi unakuja wa kahawa, kuna parachichi na mradi wa huu wanaita wa korosho.
Katani, kuna maparachichi.
Sasa hapa katika hii TDH ambayo ipo Tanzania Diaspora Hub, wameweka wekeza watu pesa zao pale kama ni chombo, ushafahamu, kilichosajiliwa huku lakini na vile kitasajiliwa nyumbani. Kwa hivyo wewe ukihisi kwamba hutaki kuinvest, Na familia yako kwa kuhofia hayo ambayo utayaona. Kwa hivyo una fursa kuja TDH kuungana na Watanzania wenzako, kwa sababu kutakuwa na mambo ya obligation, kuna mambo haya ya litigation na arbitration, yani mambo ya kisheria ambayo yatatoka hapa.
Sasa unaanza kuzungumza malugha ya trat na trab sijui na nini, litigation na arbitration.
Samahani sana. Ni mambo ya kisheria ambayo yapo katika TDH.
Okay.
Ukihisi kwamba unahisi unataka kuwekeza kule katika mradi wa Sisal, unaweza kuwekeza, unanunua share, unawekeza kule kama wewe ni diaspora. Lakini vile vile kuna fursa za wewe diaspora kwenda kuinvest nyumbani kama unapata makampuni kule yanayofuata sheria za uwekezaji ambao wewe utaingiza kule nyumbani. Kwa mfano labda naweza kuchukulia labda mfano SACCOS, unataka wewe labda kuwekeza katika kilimo na SACCOS haina matrekta, unaweza kuwekeza na SACCOS katika matrekta, kuwapa matrekta.
Oh, okay.
Sasa wewe unachukua ile fedha yako unaingilia mikataba kuboresha kilimo chao. Kuna kasoro pale ipo ambayo SACCOS haiwezi kuitatua, lakini wewe unaweza kuitatua. Je, ufanye nini kushirikiana na SACCOS?
Unatumia kama fursa
Fursa. Sasa fursa ile ni wewe, mfano Bandio, unaitumia kama wewe Bandio na investment yako kwa kushirikiana na wenzako walikuwa nyumbani. Na vile vile diaspora yenyewe kwa kutumia hiyo hiyo TDH inafanya uwekezaji kule nyumbani ambao unafanya na diaspora wenyewe kwa kushirikiana na serikali. Mfano mradi wa Sisal ambao unaanzishwa kule Tanga, serikali ndio iliyotoa ardhi kuhakikisha kwamba inatoa ardhi diaspora waje kuinvest,
na serikali. Na ndicho kilichofanyika.
na ndicho kilichofanyika. Sasa hiyo ni grupu ya diaspora. Sasa wito unaopatikana hapa, tunaweza kuwa wanne, watano, tunaangalia labda mkoa wa Ruvuma una kasoro fulani ya ujengaji wa silos yale maeneo ya kuhifadhi vyakula.
Kuhifadhi, yeah.
Je, tunaweza kuinvest pale? Tunainvest na nani? Shafahamu. Lakini pale una invest either na serikali au mkoa wenyewe au halmashauri au watu au wakulima, lakini kuna sheria pale wewe zinakupasa uzifate na wao uzifate katika uwekezaji. Lakini mwekezaji anakuwa ni nani? Ni wewe Mtanzania asilia ulizaliwa kule, unaijua ile nchi, unaielewa ile nchi, unaelewa utamaduni, kuliko sasa atoke mwingine aje kuwekeza ambaye haijui ile nchi.
Aya, kwa ufupi sasa, maana muda nao umetukimbia. Unadhani hii ni changamoto pia katika swala la uraia pacha? Kwa sababu sasa kama hatuna sana uwekezaji, tukifungua uraia pacha mtu anasema kwamba watatokea Wahindi watakuja, mtashindwa kuwanyima.
Yes.
Wengine wanasema basi tupewe hadhi maalum, maana hadhi maalum itatulinda sisi, itapa. Mwingine anasema kwamba hadhi maalum ni nusu mkate. Kwa ufupi sana, yani tunabakiza dakika moja tu, kwa ufupi sana.
Katika kujibu swala lako hilo, hilo ni swala la serikali kuja kueleza hadhi maalum ina nini ndani yake. Swala la kwanza.
Okay.
Sasa ukisha kueleza hadhi maalum ina nini, automatically mtu anasema mimi changamoto yangu moja hii na hii imeondoka. Lakini unapokuja kumwambia anapata uraia pacha, anajua ana confidence yeye bado ni raia wa Tanzania na bado ni raia wa nje.
Okay. Nje.
Sasa hapa serikali ije na kitu kinaitwa utaratibu walioandaa katika hadhi maalum 1 2 3 4 5. Hichi kitamlinda diaspora mwekezaji au diaspora atapata nini katika hadhi maalum.
All right. Muda umetukimbia kweli kweli. Neno lako la mwisho na dakika moja, sekunde chache zimebaki.
Kwanza naweza kusema kwamba ndugu Bandio, nakushukuru sana kuweza kunipa fursa hii kuja hapa katika studio yako ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Nimefarajika sana kupata fursa hii. Ni muda mrefu sana nilikuwa natafuta fursa hii na tukipanga, na leo nimeipata na nimefurahi kuongea na wewe.
Yes, tumekuwa tukipanga sana.
Natumainia nimejieleza kwa yale ambayo umeniuliza na yale ambayo nimeweza kuyajibu na yale ambayo pengine nitakuwa nimevuka mpaka, nitaomba samahani kwa watangazaji kwa nini ya mazungumzo yenyewe, lakini faraja niliyoipata ni kubwa mno kuwepo hapa state ya Maryland.
Ndio, naam. Mazungumzo. Yeah, ni sehemu ya mazungumzo.
Na nimekuja hapa katika mambo mengi tofauti na ikiwamo hili fursa hii niliyoipata katika studio yako. Nakushukuru sana Bwana Bandio, na napendelea uendelee kuendeleza vipindi kama hivi, kuita watu aina mbalimbali kupata mawazo na fikra. Na la mwisho tu, wakati mwingine najua unaandaa vitu kama hivi, ujumuishe na watu wale nyumbani watusikie, japo watakuwa wananisikia hapa, lakini na wao wapate kuona hizi challenge ambazo tunazizungumza, kwa sababu challenge ambazo tunazipata hazitokana na diaspora kuwepo nje peke yake. Kuna challenge ambazo bado ziko nyumbani.
Okay, nafikiri tufanye ka round table fulani hivi next time.
Yes, tufanye round table ambayo zile haya ambayo tunayazungumza sio kuya point out kwamba tunakosoa kila kitu cha nyumbani. Tunataka na wao waje na fikra ambazo sisi tunaziona ziko sahihi ili tuendane pamoja, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kwamba mataifa ya kigeni wana invest Afrika, Watanzania waliko nje wanashindwa kuinvest katika mataifa yao,
Malalamiko, lakini pia kuna ukweli.
na kuna ukweli ndani yake. Lakini je, huo ukweli tunauondoa vipi na tunafanya marekebisho gani ili tuende sambamba na wenzetu wanaoinvest katika nchi zetu ambao sio Watanzania? Nilikuwa nataka nimalizie hapo tu, tuliangalie hilo. Sasa nani wakuja kuyasemea hayo? Ni pande zote mbili. Kama wale wanakaribishwa, kwa nini hawa Watanzania wenye asilia wasikaribishwe au waogope kuwekeza katika taifa lao au wasisaidie sekta ya jamii ambayo pia inahitaji misaada kutoka kwao? Kwa sababu yako mambo mengi ambayo sisi tunaweza tukayafanya ambayo jamii yetu kule itafurahi kwamba yanafanywa na Watanzania waliohamia ughaibuni. Kwa hiyo hilo ni la msingi Bwana Bandio, tuliangalie kwa kwanza nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kuweza kufika hapa na nimefarajika kwa kiasi kikubwa sana, na asante sana kwa kunikaribisha katika studio yako ya Kilimanjaro hapa.
Asante. Shukrani sana. Tumefurahi hapo nyuma yako kama ambavyo unaona kuna bango hapo lazima lisainiwe hapo. Kwa hiyo tutakwenda kuona kwanza ukimwaga ka signature hapo ambayo imekuwa desturi. Tutakapomaliza tu mahojiano basi tuomba ufanye hivyo. Kumbusha tu kwamba tuwezeshwa na Nala katika kutuma pesa, app pekee inakuwezesha kutuma pesa nyumbani na kwenye mtandao wowote ule Tanzania, haijalishi mtandao wowote tunatuma pesa, lakini pia benki kadhaa. Njia haraka, kwa hakika na salama zaidi ya kutuma pesa kutoka USA na UK kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Ghana. Viwango bora zaidi vya fedha yako, lakini pia ni app rahisi zaidi kuweza kutumia. Kama una ndugu, jamaa, rafiki na hata mshirika aliye USA ama UK, mwambie Nala ndiyo mpango mzima kwenye miamala kutoka nje. Ingia kwenye Google Play ama App Store, tayari unaweza ukapakua. Mimi nimepakua, naitumia, rahisi sana. Kaduara tuko nazunguka na mnefu, nasikia pap, pesa imeingia. Lakini pia personalize, kwa sababu una uwezo hata wa kutuma ujumbe kumwambia hongera kwa harusi hii, pole kwa hili, furahia hivi, hongera kwa kumaliza shule, chochote kile. Unaweza ukaambatanisha muamala wako pamoja na ujumbe. What a way kumweleza mtu. Unaweza ukaingia katika tovuti www.nala.com, lakini pia unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni @nala.money, Twitter ni nalamoney, YouTube na Facebook napatikana kama Nala. Nakwambia Nala, born in Africa, built for you. Toka Kilimanjaro Studios tena nikiwa na mwenzangu hapa Brother Amin Ally, baada ya miaka mingi sana ya kutafutana na hatimaye akaweza kufanikiwa. Kushukuru tena kwa niaba ya wale wote ambao watakwenda kusikiliza mazungumzo haya, kwa sababu ninaamini yapo ambayo yatakuwa yamechotwa kwa ajili ya jamii. Shukrani sana.
Nakushukuru sana Bwana Bandio, na mie naweza kusema kwamba nimefurahi sana kuwepo hapa katika haya mazungumzo yetu ya leo ambayo yamekava katika maeneo mengi sana ya diaspora yetu na kwa ujumla na taifa letu la Tanzania. Nakushukuru Bwana Bandio, na la mwisho tu na kuomba tu kwamba muendelezo wa mahojiano kama haya yazidi kuendelea zaidi katika kuunganisha panelists za watu. Najua huko nyuma umefanya, lakini uendelee kufanya ili tuite, tuje tuzungumze, tupate mawazo ambayo yatajengeka katika diaspora yetu na maendeleo ya diaspora hapa ughaibuni na nje ya mipaka yake.
Yeah.
Asante sana.
Asante, mimi ni Mubelwa Bandio, hadi wakati mwingine basi ninakutakia kila lililo la heri. Wanakuambia kwamba kumbuka kujijali na kuwajali wapendwa wengine. Bye bye.